Miungu kwenye ukoo. Kweli niliona nguvu ya Mungu inanivaa kwa namna ya ajabu sana. Na baada ya kutoka kwenye hiyo ibada, mama yangu amekuwa na matatizo ya muda mrefu sana. Amekuwa na vifungo na hivyo vifungo vimeshikilia mpaka wadogo zangu. Alinipigia simu akaniambia, yaani mimi sasa hivi huku ni mgonjwa, nimeambiwa niende kufanyiwa operation, nina uvimbe kwenye kizazi. Nikamwambia usiende kwanza mpaka niulize Mungu, sababu unaweza ukaona tatizo, kumbe nyuma ya hilo tatizo kuna mpango wa adui. Na kweli alinisikiliza. Niliuliza Mungu usiku huo huo, Mungu alinitokea akanionyesha mzizi wa hilo tatizo. Akaniambia kuna madhabahu ya uganga upande wa mama yangu, naye alikuwa ni babu yake na mama yangu, na hiyo madhabahu ndio inamfuatilia, imefunga mpaka wadogo zangu. Na Mungu akawa ananijulisha kwamba akienda kufanyiwa operation, mimi ndo nisimame kuiangusha hiyo miungu, kwa sababu kutakuwa na roho ya mauti itamchukua. Nikasema, sa Mungu uliyenipa hizi nguvu za kuangusha miungu ya ukoo kupitia mtumishi wako, hiyo miungu ishindwe, hata kama ataingia kwenye chumba cha upasuaji, ninaizuia hiyo miungu isimchukue mama yangu. Na kweli muda ulipofika walinipigia simu, nikaanza kupigana na ile miungu. Nilipigana na ile miungu hata nilivyolala ilinijia, nayo niliishinda kwa ndoto. Mama yangu alipozinduka kutoka kwenye operation aliniambia, ni mwanangu, nikiwa kwenye operation uliniita sana, sababu nilikuwa mahali nimezuiliwa, wamenizuia nisitoke, ila ni sauti yako tu ilikuwa imeambatana na moto, ilikuwa inawaangusha wale watu mpaka nikapenya, nikawa naifuata sauti yako. Kwa kweli ninamshukuru Mungu, amenisaidia kuiangusha hiyo miungu na mama yangu ametoka kwenye chumba cha operation akiwa mzima.